Baada ya klabu ya Yanga kutangaza kumsajili kiungo nyota raia wa Zambia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliyekuwa akichezea Simba Sports Club, hatimaye leo hii ametangazwa na kutambulishwa rasmi kuwa ni mali ya wananchi baada ya Yanga kuposti video fupi ikionyesha juu ya utambulisho wake pamoja na photoshoot ambazo zinamuonyesha Chama akiwa amevalia uzi wa kijani na njano kwa maana ya uzi wa Young Africans. Kumbuka siku ambapo Yanga alikuwa akitambulisha usajili wake hakuonekana akiwa amevaa jezi za Yanga kama ambavyo tumezoea kuona zile photoshoot na video zikionyesha namna ambavyo wamemsajili, lakini ilikuwa tofauti baada ya kuonesha Chama akiwa amevaa mavazi ya kawaida huku akionekana kusaini mkataba ambao una dokumenti zenye nembo za Yanga. Lakini imefanyika tofauti baada ya usajili wake kutikisa na hatimaye imekuja tofauti zaidi, kwani tulitarajia pengine itakuwa ni vile vile ambavyo tumezoea kwa maana ya hizo video na photoshoot za moja kwa moja, basi utambulisho unakuwa umeisha. Lakini mara hii imekuwa tofauti baada ya mara ya kwanza kuonesha akiwa anasaini mkataba, na mara hii ya pili wameleta video nyingine na picha zingine ambazo zinamuonyesha rasmi sasa akiwa ametinga uzi wa Yanga. Inaonekana ni package ya content ambazo Yanga wameamua kuzitengeneza na kutengeneza usajili wa Chama na kuonesha kwa kiasi gani ambavyo usajili huo umekuwa ni mkubwa na wenye thamani kwa klabu hiyo, na kiasi ambacho wanaweza kutengeneza fedha ama kutengeneza platform kubwa katika bara la Afrika na duniani kwa usajili huu wa Clatous Chota Chama ambao umeonekana kuwa ni wa thamani na umepewa thamani ya kipekee katika dirisha hili kubwa la usajili katika sajili za Yanga ambazo wamezifanya mpaka sasa. Hiyo ndo video ambayo inamuonesha Chama akiwa ametoa rasmi sasa na kuvaa uzi wa Young Africans msimu ujao. Basi tutarajie kumuona akiwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa anasakata kabumbu kunako klabu hiyo. Mimi ni Top Scorer 007 mgongoni Emmanuel Shazi, na hii ni Uhondo TV.